Maelfu ya watu walijumuika katika eneo la Buntwani Waterfront eneo la Malindi kujionea michezo iliyoandaliwa na Kamati ya Kitaifa ya Olimpiki. Mbunge wa Ganze Kenneth Kazungu Tungule aliipongeza kamati hiyo pamoja na serikali ya kaunti kwa kuandaa michezo hiyo na kudai kuwa hafla hiyo itainua sekta ya utalii.
Kwanza naweza kusema imeleta manufaa makubwa kiuchumi kwa kaunti ya Kilifi, hasa mji huu wa Malindi. Na nikushukuru pia shirika la NOC kwa kukubali kutekeleza hii michezo hapa.
Alitoa wito kwa wasimamizi wa kaunti kujizatiti ili kukuza vipaji vya vijana kupitia michezo na kusema kuwa hatua hiyo italeta ajira kwa vijana.
Kusema kweli, kiwango cha michezo katika kaunti yetu ya Kilifi ama pwani kwa ujumla bado hakijakuwa kizuri vile, hakijakuwa cha kuleta mapato kwa wale ambao wanahusika. Na hii ni changamoto ambayo tunataka tupeane kwa county government ya Kilifi iweze kujizatiti zaidi, iweze kuja na mikakati ya kuinua ama kupanua vipaji vya vijana especially upande wa michezo. Hii ni hatua moja hapo ambao wameanza na tunaomba wazidishe, kwa sababu kama tunavyojua ajira ndani ya Kenya ni kidogo sana, na sio wote ambao wataenda shule wapate vibali vya kuwapatia kazi katika serikali au mashirika. Lakini hata vipawa kama hivi vikiweza kuwa nurtured vizuri vinaweza kupeana ajira kwa vijana wengi sana.
Mkurugenzi wa chama cha Judo Kenya Joseph Momanyi alisema kuwa timu ya Kenya Prisons waliibuka washindi baada ya kuzishinda Ulinzi na Mombasa United katika michuano ya judo.
So kwa upande wa ushindi tumekuwa na Mombasa, timu ya Mombasa imekuja nambari 3, nambari 2 ilikuwa ni timu ya Ulinzi na washindi wa leo ni wa Magereza, that is Kenya Prisons.
Michezo hiyo ilizinduliwa rasmi na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro na baadhi ya michezo hiyo ikikamilika Jumamosi na washindi kupewa medali. Samuel Kilonzo, Undugu TV.